الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, katika darsa ya sira tulianza kuzungumzia katika vikao vilivyopita Ghazwat Uhud, vita vya Uhud ambavyo ndivyo vita pili Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana na Makuraish. Tukataja matukio mengi kabla ya vita vya Uhud, pia tukataja namna makafiri walivyojiandaa kwa ajili ya kuja kuwapiga vita Waislamu ndani ya Madina mpaka kufikia matayarisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya jeshi lake na kwenda katika uwanja wa vita. Tukafikia pia na kugusia namna Rasul Munafiqin Abdullah ibn Ubay bin Salul alivyojitoa pamoja na wenzake katika kikosi cha watu 300. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia na masahaba wake na wakachukua njia mpaka kufika katika uwanja wa vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam tulitaja jana kuwa aliuliza katika masahaba yule ambaye ajua njia sahali ambao watafika Uhud bila ya kupita mbele ya maadui zao. Masahaba Abu Khaythama radhiyallahu anhu ardhah akamwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na jeshi la Waislamu, wakapita mpaka kufikia katika uwanja wa Uhud. Na katika mambo ambayo yaonyesha kuwa hakukuwepo wala hata kuwepo komanda wa jeshi aliyefahamu vita kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hivi vita vya Uhud, kwa sababu mpaka tulipofikia ni kuwa maadui tayari walikuwa washafika katika uwanja wa vita. Kwa hivyo walikuwa na uhuru wa kutosha wa kuchagua ile sehemu ambayo itaambatana na ushindi wao, kwa sababu wao ndio wamefika mbele katika uwanja wa vita. Lakini kama tutakavyoeleza hapa sahihi ni kuwa Mtume sallama alifika mwisho, maadui zake walimtangulia, lakini yeye ndiye aliyechagua ile sehemu iliyo bora kabisa ya jeshi kukaa katika uwanja kama ule. Abba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaishahu wa hayyahum sufufan lilqital. Mtume sallam alipofika Uhud kaliandaa jeshi lake na kulitia motisha na kuliandaa kwa ajili ya vita, akawapanga kwa safu kwa ajili ya kujiandaa kwa vita hivyo. Fantakhaba minhum fasila min arrumat almahirin. Na jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua squad, kikosi cha watu ambao walikuwa na shabaha sana katika kurusha mishale. Qiwamuha 50 muqatilan, idadi ya hao wanaorusha mishale waliokuwa mahiri kabisa katika kutupa mishale walikuwa ni 50, watu 50. وأعطى قيادتها لعبد الله بن جبير بن النعمان الأنصاري الأوس البدري.
Kisha akampa uongozi wa kikosi hiki Abdullah ibn Jubair ibn Nu'man al-Ansari. Wa amarahum bitamarkuzi ala jabalin, kisha akawaamrisha kusimama katika jabali juu ambalo baadaye ilijulikana kama Jabalur Ruma, na mpaka leo ukienda Madina ziara ya Uhud utaona ule mlima ambao wauita Jabalur Ruma, ambao masahaba hao waliamrishwa wakae pale juu, takriban umbali wa mita 150 kutoka katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipo. Kwa tumeona kwa Mtume sallam aliweka Jabal Uhud nyuma yake. Kufar walikuwa baina yao na Madina, wao wameweka Jabal Uhud nyuma yao, kisha ubavuni ameweka watupaji mishale ili wasiweze kuwazunguka kama tutakavyotaja hapa wale maadui. Na ubavuni huku pia kuna sehemu katika Jabal Uhud ambayo ya wahifadhi. Kwa hivyo wakawa kivyovyote vile Makuraish hawawezi kumzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake katika hivi vita, kwa sharti wabakie juu wale aliyoweka katika lile jabali. والهدف من ذلك هو ما أبداه رسول الله صلى الله عليه وسلم في كلماته التي ألقاها إلى هؤلاء الرماة. Malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaweka hawa aliowaweka juu ya jabali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza haya malengo alipomwambia kiongozi wao, indhahil khayla anna bin nabl, wazuie wapiganaji juu ya farasi katika kufar wasije wakatuvamia kwa mishale yenu, wazuieni kwa kuwarushia mishale, wasijaribu kutuzunguka. La yatuna min khalfina, wasije wakaja katika nyuma yetu au sehemu za nyuma yetu. In kanat lana au alaina fathbut makanaka la nutina min qibalik, ikiwa vita tumeshinda tumeshindwa, baki hapo hapo na kikosi chako, msiondoke mkawa ni sababu ya sisi kuvamiwa upande wenu. Thumma qala lirruma, kisha akawapa wale ambao amewaweka wapiganaji wa mishale, akawaeleza wazi kabisa wote, uhmu dhuhurana fa in raaitumuna nuqtal fala tansuruna, nyinyi kazi yenu huku juu ni kuhami migongo yetu, mkituona twauawa msishuke kutunusuru, tuacheni tumalizwe, bakini huko huko juu. Wa in raaitumuna qad ghanimna fala tushrikuna, na mkituona tumewashinda tukusanya ghanima, msishirikiane na sisi katika hilo, bakini huko mliko. Nafikiri ya maneno yako wazi wazi sana. Wa fi riwayatin al-Bukhari annahu qala in ra'aytumuna takhtifuna at-tayru fala tabrahu, hata mkituona twanyakuliwa na ndege, twabebwa, tuondolewa, bakini hapo hapo mlipo. Na huu mfano Mtume sallama ueleza ili wahisi ule uzito na umuhimu wa wao kubaki pale juu wasiondoke. Haya maneno yote Mtume sallam awaambia ili waelewe kuwa kubakia kwenu pale juu ni sababu kubwa ya sisi kubakia salama, na ikiwa mtaondoka pale juu itakuwa ni sababu ya sisi kuvamiwa kwa nyuma na balaa itapata jeshi zima hili. Qala in ra'aytumuna takhtifuna at-tayru fala tabrahu makanakum hatta ursila ilaykum, hata mkituona twanyakuliwa na ndege msiondoke hapo mlipo mpaka mimi nitume mtu aje awaambie shukeni. Wa in ra'aytumuna hazamna alqauma wa wata'nahum fala tabrahu hatta ursila ilaykum, na hata mkituona sisi tumewashinda wale watu na kuwakanyaga, tumewashinda kabisa, pia msishuke mpaka mimi niwaite niwaambie shukeni, ndiyo mshuke. Nafikiri oda iko wazi kabisa, msifanye chochote mpaka mimi niseme, bakini pale pale juu kama nilivyoweka. Kazi yenu nyinyi, wakija wale tupa mishale, hawakuja bakini hapo hapo, msiondoke.
طيب، وبتعيين هذه الفصيلة في الجبل مع هذه الأوامر العسكرية الشديدة سد رسول الله صلى الله عليه وسلم الثلمة الوحيدة التي كان يمكن لفرسان المشركين أن يتسللوا من ورائها إلى صفوف المسلمين. Mtume صلى الله عليه وسلم kwa plan hii aliyoipanga ilikuwa ndiyo njia pekee iliyobakia washirikina ya kuweza kuwazunguka kwa nyuma. Hakuna njia yoyote nyingine iliyobakia. Kwa hivyo kwa kitendo hiki kufanya ikawa ameziba njia zote, washirikina kivyovyote vile watabakia kuwa wako mbele yao, hawawezi kuwa nyuma yao. طيب، أما بقية الجيش فجعل على الميمنة المنذر بن عمرو، katika upande wa kulia akamweka المنذر ibn Amr radhiyallahu anhu, وجعل على الميسرة الزبير ibn العوام رضي الله عنه. يسانده المقداد بن الأسود، المقداد بن الأسود akiwa yumsaidia الزبير بن العوام. وكان إلى الزبير مهمة الصمود في وجه فرسان خالد بن الوليد. Mtume صلى الله عليه وسلم akampa kazi kubwa Zubair ibn Awam, kuwa kazi yako tizama kile kikosi cha Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu, kile kikosi kile ni upande wako wewe, kishughulikie kile kikosi, sisi tushughulikia kwingine, lakini nyinyi mmewekewa muhimma, kazi yenu kile kikosi cha farasi, hakikisheni mtakishughulikia kisawasawa. وجعل في مقدمة الصفوف نخبة ممتازة من شجعان المسلمين ورجالاتهم المشهورين بالنجدة والبسالة. Kisha Mtume صلى الله عليه وسلم, tizama lile jeshi anavyolipanga mbele pale, akawaweka mashujaa kabisa katika masahaba, alladhina yuzanuna bil alaf, mtu mmoja haisabika ni elfu. Nafikiri nyinyi hamwezi kutasawar jambo kama hili labda, lakini walikuwepo katika masahaba ambaye mmoja akiwa katika jeshi ni sawasawa na watu 1000. Yani vile anavyopigana yeye ni sawasawa na kupigana watu 1000. Na wallahi hadha kan wako kama mfano Al-Qa'qa' ibn al-Habis radhiyallahu anhu ardah, alikuwa Umar wakati wa khilafa yake akituma jeshi, wakisema watake mtidad, akituma kama watu 1000, na Al-Qa'qa' akimuongeza juu akwambia nimekutumia watu 2000, natuma watu 2000, huyu mmoja ni kwa 1000 rijal. Na Mtume sallam akawapanga hawa ndio wako mbele. Yani bimaana hivi vita namna alivyopanga Mtume sallam lile jeshi ni kushinda kwa kuangalia tu peke yake. Tayeb. ولقد كانت خطة حكيمة ودقيقة جدا. Namna alivyopanga Mtume sallam ili jeshi, yani yaonyesha alivyokuwa na hikma na uwerevu mkubwa sana na uzoefu mkubwa sana katika masuala ya vita, alayhi salatu wassalam. Na hii ikaonyesha ule ukomanda wa askari aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa annahu la yumkin liayi qaidin mahma taqaddamat kafaatuhu an yad'a khittatan adaq wa ahkam min hadha. Haiwezekani vile atakavyokuwa mtu yuelewa vita kupanga jeshi namna alivyolipanga Mtume sallallahu alayhi hivi, hakuna anayeweza kupanga zaidi ya hivi. Tizama, ihtalla afdal mawdi' min maidan al-ma'raka. Jambo la kwanza katika uwanja wa vita amejishindia yeye sehemu ambayo ndiyo mzuri kabisa, maa annahu nazala fihi ba'da al-adu, pamoja na kuwa yeye alishukia Uhud baada ya adui yake, ambapo walikuwa Makuraish wamefika pale, wana nafasi nzuri ya kuangalia sehemu gani watashukia, wao watachagua sehemu ambayo ni bora kabisa. Lakini tizama, yeye amekuja baada yao na yeye ndio akajishindia sehemu iliyo bora kabisa. Upande wake wa nyuma amejihifadhi na Jabal Uhud, na upande wake wa kulia kuna jabali, na upande wake wa kushoto, na ili watu wasiwazunguke akawaweka wale alioweka juu ya jabali. Kwa hivyo ile sehemu aliyoichagua ya jeshi lake ni nzuri kabisa. Waqad ikhtara mawdi'an murtafi'an yahtami bihi, Pia katika sehemu waliosimama ilikuwa juu kuliko wale makafiri walikuwa chini. Tayib, ikitokea kuwa tumeshindwa kwa mfano, hatuhitajiki sisi kuanza kukimbizana huku na huku, tukimbia juu ya nini? Juu ya jabali, kwa sababu tukikimbia chini watatufukuza hawa mabwana. Wakishatufukuza hawa mabwana watatushika watuweke mateka. Kwa hivyo tukikimbia juu ya jabali itakuwa ndio salama yetu, ikiwa inatokea nini? Kushindwa. Na ikiwa wale watu yani mushriki Quraish tumewashinda sisi, tumeweka baina yao na nini? Na Madina, watakimbia wapi? Watarudi Madina, na wao ni sisi mpaka watupite ndio ende warudi zao Makka. Kwa hivyo yani amepanga jeshi namna ambayo kivyo vyote vile iwe ni kushinda au kushindwa, wako katika sehemu nzuri kabisa. Lau kama watabakia wale walioko juu ya nini? Juu ya jabali, vile itakavyokuwa ile natija ya hivi vita. Kwa Mtume sallama asubuhi ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa Shawwal mwaka wa 3 baada ya Hijra, tayari jeshi lake ashaliandaa kwa ajili ya vita. Wanaha ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam an-nas 'an al-akhdh fi al-qital hatta ya'murahum. Kisha Mtume sallam akawakataza masahaba wake kuingia katika vita mpaka amri yake itoke. Wadhahara baina dir'aini waharradha ashabahu ala alqital. Mtume sallam akavaa kama tulivyotaja dir'a mbili, moja ikamziba upande wa mbele, moja nyuma. Kisha akawahimiza masahaba wake na kuwatia motisha katika hivi vita. Wahadhahum ala almusabarati waljaladi inda alliqa, akawahimiza kuwa na subra na kuwa wakakamavu katika hivi vita, wawaonyeshe kufar ile nguvu waliokuwa nayo katika hivi vita. Wa akhadha yanfuthu ruha alhamasa walbasala fi ashabihi, akawa Mtume sallam aingiza morali kama wanavyosema leo, kuwatia moyo wale masahaba katika hivi vita. Miongoni mwa mambo ya ajabu aliyofanya Mtume sallam katika kuwahimiza na kuwatia moyo masahaba katika hivi vita, jarrada sayfan batiran wanada ashabahu. Mtume sallam alitoa upanga wapata sana, kisha akaubeba akawaita masahaba wake, man ya'khudhu hadha as-sayf bihaqqihi, nani atauchukua upanga huu kwa haki yake? Faqama ilayhi rijali liakhudhuhu, wakasimama waume, kila mmoja atakakubeba ule upanga. Minhum Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn Awam, Umar al-Khattab, wote wamesimama, kila mmoja sema ya Rasulullah ana. Mtume salama ameuzuia ule upanga, hampi mtu. Hatta qama ilayhi Abu Dujana Sammak ibn Kharsha. Abu Dujana radhiyallahu anhu akasimama. Faqala wama haqquhu ya Rasulullah, haki yake nini huo upanga ya Rasulullah? Tusikie wasema tuuchukue kwa haki yake, na najua mimi hawa huwapi kwa sababu hawajui haki yake nini, watakubeba. Mimi nauliza haki yake nini? Qala an tadriba bihi wujuha aladu hatta yanhani, ukiushika huu upanga upige nyuso za makafiri au maadui mpaka upete huu upanga. Qala ana akhudhuhu bihaqihi ya Rasulullah, nipe mimi nitakuonyesha, nitaupa haki yake huo upanga. Fa'atahu iyyah, Mtume sallam akampa ule upanga. Wakana Abu Dujana rajulan shuja'an yakhtalu 'inda al-harb, na Abu Dujana alikuwa ni mtu shujaa sana. Ndio kuona makhawarij wengi wajiita Abu Dujana. Unaona makhawarij jiita Abu Dujana sababu yajulikana usahaba alikuwa ni shujaa. Ya laiti wangelikuwa kama Abu Dujana kweli kweli, lakini si wa kweli. Almuhimu huyu sahaba alikuwa akiingia katika vita huwa yuwadunda, ajifurisha kicha yuwadunda kweli kweli, atembea mwendo wa kujifahari. Wakanat lahu isaba hamra, na alikuwa na kitambara chekundu, na si kwa sababu ni hatari, alikuwa na kitambara chake chekundu hujifunga kichwani. Idha ihtasaba biha alima an-nas annahu sayuqatil hatta al-maut, Akifunga hicho kitambara usahaba ajulikana kuwa yuwapigana kufa, hasimami huyu mpaka afe. Falamma akhadha as-sayf asaba ra'sahu bitilka al-isaba, kachukua ule upanga kisha akafunga kile kitambara kwenye kichwa chake, radhiyallahu anhu warda. Waja'ala yatabakhtaru baina as-saffain, kisha akapita katikati ya safu mbili, makafiri wako huku, waislamu wako huku, huku yuwadunda pita na kile ule upanga ameubeba. Wahinaidhin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alipomuona anavyotembea akasema, innaha lamishyatun yubghidhuha Allah, huu mwendo Allah auchukia, illa fi mithli hadha almawtin, isipokuwa hapa dunda vizuri wakuone wale makafiri we ni nani. Kwa hiyo sahaba akauchukua upanga, na naam, huyu bwana aliupindisha ule upanga vile alivyowakata vichwa makafiri siku hiyo. Na pamoja na kuwa vita vya Uhud kama tutakavyoona mbele kuwa mwisho wa kuisha ni kuwa walikhalifu amri ya Mtume sallam na ikatokea kinyume na vile walivyotarajia, lakini masahaba walifanya mambo ya ushujaa mengi sana tutakayoyataja katika hivi vita, mambo ambayo hayatasahaulika katika tarikh. Kwa hivyo namna hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuamsha hisia za Waislamu za kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma almushrikun, ama tukirudi katika upande wa pili huko washirikina, pia wao hawakulala, wao pia waimizana walikuwa. Fakanat alqiyadatu al'amma ila Abi Sufyan Sakhar ibn Harb alladhi tamarkaza fi qalbi aljaysh. Abu Sufyan ndio alikuwa kiongozi am, ndio komanda wa jeshi zima la Makuraish radhiyallahu anhu kabla jasilimu, na yeye alikuwa katikati. Waja'alu 'ala al-maymana Khalid ibn al-Walid wa kana idhaka mushrikan, wakaeka upande wa kulia komanda Khalid ibn al-Walid, na huyu ni kiumbe mwingine wa ajabu kwa vita. Hapa kabla ya kusilimu huyu bwana hajashindwa maisha yake katika jeshi alivyokuwa mshirikina na alivyosilimu, hajui kitu chaitwa kushindwa katika vita, radhiyallahu anhu. Na huyu ndiye yule ambaye alikufa juu ya kitanda akasema, ala la namat ayunul jubana, na macho ya waoga yasilale. Nani anijua mimi nimeingia vitani kwa ajili ya kufa, sikufa kote huko, leo naja kufa juu ya kitanda. Nimeingia vita vile nilivyoingia nikitarajia kuwa nitauawa fi sabilillah, sikuuawa mimi, naja kufa leo juu ya kitanda. Amutu kama yamutu albair, nafa mimi kama anavyokufa ngamia leo. Khalid ibn al-Walid kabla ya kusilimu vita vya Uhud aliwekwa upande wa kulia akiwa yeye ndio komanda wa upande wa kulia. Wa ala al-maisara Ikrima ibn Abi Jahl, na huyu pia alisilimu radhiyallahu anhu. Upande wa kushoto mtoto wa Abu Jahl Ikrima. Wa ala al-mushati Safwan ibn Umayya, Safwan ibn Umayya akawekwa na wale wanaotembea wale wanaopigana kwa miguu. Wa ala rumati an-nabl Abdullah ibn Abi Rabi'a, na wao pia walikuwa na watu wa mishale, wakawekwa kiongozi wa Abdullah ibn Rabi'a. Wa amma liwa, bendera yao ilikuwa yashikwa na Bani Abdiddar, na hiki ndiyo kilichukua cheo chao Bani Abdiddar, ambacho Banu Abd Manaf walipogawanyiwa na Qusay bin Kilab kama tulivyotaja kule mwanzo kabisa wa sera, walipewa wao upande huu wa kushika bendera katika vita, na walitangulizwa katika hilo. Ikawa hakuna yeyote anayeweza kuminyana nao katika hili, ili kufuata yale walioyarithi kutoka kwa babu zao, kuwabakia katika hali kama ile. Abu Sufyan katika kutaka kuwatia hasira hawa mabwana, ذكرهم بما أصاب قريشا يوم بدر حين أسر حامل لوائهم النضر بن الحارث, akawakumbusha yale yaliyowapata Maqureish katika vita vya Badr, alivyotekwa matekwa kiongozi wao aliyeshika bendera An-Nadhr ibn al-Harith. Waqala lahum liyastafizza ghadabahum, Akawaambia Abu Sufyan ili awatie hasira, ya bani Abdiddar qad wallaytum liwaana yawma badrin fa asabana ma qad ra'aytum, nyinyi ndio mlishika bendera siku ya Badr, yakatupata yaliyotupata. Yani nyinyi ndio sababu ya sisi kufanya nini? Kushindwa katika vita vya Badr. Wa innama yu'ta an-nas min qibali rayatihim, na siku zote watu hushindwa katika upande wa bendera, ikianguka watu wameshindwa. Idha zalat zalu, ikiondoka na wao pia wamekwisha. Fa imma an takfuna liwaana wa imma an tukhallu bainana wa bainahu fanukfikumuhu, ikiwa mwaweza simameni na hiyo bendera kisawasawa, hamwezi tafadhalini tupeni hiyo bendera, kaeni kando, maana hamwezi nyinyi muonyesha hamwezi kazi. Wanajaha Abu Sufyan fi hadafi, hapa Abu Sufyan alifaulu. Yeye alikuwa yuwajua kwa nini asema maneno. Faqad ghadiba banu Abd ad-Dar liqawli Abu Sufyan ashadd al-ghadab wa hammu bihi wa tawa'aduhu. Jamaa walikasirika mpaka wakataka kumpiga Abu Sufyan, yani amewadharau kiasi hicho kuambia hayo maneno. Waqalu lahu nahnu nuslimu alayka liwaana sata'lamu ghadan idha iltaqaina kayfa nasna'u, sisi tukupewe bendera, ngoja kesho utaona, tukikutana na wale utaona tutafanya nini. Na naam, qad thabatu 'inda ihtidam al-ma'raka hatta ubidu an bakrati abihim, hii kabila waliuawa wote katika vita vya Uhud, hakubaki hata mmoja. Banu Abdiddar ambao walikuwa katika vita vya Uhud waliuawa wote, hakubaki hai hata mmoja, kwa sababu ya maneno ya nani? Abu Sufyan ya kuwatia hasira, kuwanyia mwezi, ngoja tutakuonyesha. Na wakaonyesha, na kule kuna watu pia tutamuonyesha nani? Wakakatwa katwa vichwa wote, hakubakia hata mmoja katika Bani Abdiddar, wote waliuawa. Na Makuraish wakaanza siasa fulani katika kutaka kulisambaratisha jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuanza vile vita, walitaka kuleta furqa na mzozo katika safu za Waislamu. Abu Sufyan akatuma salamu kwa Ansar, yaqulu lahum khallu bainana wa baina ibn ammina fanansarifu ankum fala hajata lana ila qitalikum, tuacheni sisi na watoto wa ammi zetu, yani na jamaa zetu, nyinyi kaeni kando, sisi hatuna haja na nyinyi. Kwa hivyo mwacheni Mtume sallam na wale muhajirin, sisi hao ndio tunaowataka, nyinyi ondokeni, sisi hatuna vita na nyinyi. Yani lauka katika fikra zake Abu Sufyan ni kuwa Ansar watakaa kando, waombe sawa basi, yalla endelea, kama madamu sisi hatuna vita, endelea kupigana na Mtume sallam na jamaa zenu. ولكن أين هذه المحاولة أمام الإيمان الذي لا تقوم له الجبال؟ Ni imani ambazo sawa na majabali, hazitikisiki. Faqad radda alayhi al-ansar raddan anifan wa asma'uhu ma yakrahu. Ansar wakamrudishia jawabu gumu sana, likamuudhi sana lile jawabu. Kwa hivyo muhawala wa kwanza huu haukufaulu, kakaribia wakati wa kukutana safu hizi mbili. Faqamat Quraish bimuhawalatin ukhra linafsi algharad, Makuraish wakajaribu tena kwa lengo lile lile la kuleta msambaratiko katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka Amil, jamaa mmoja khain, nikatoka yusamma Aba Amir al-Fasiq, ajulikana kama Aba Amir al-Fasiq. Jina lake aslan ni Abd Amr ibn Saifi, wa kana yusamma ar-Rahib, alikuwa akiitwa Rahib. Rahib ni monk Kiingereza, wale ambao wafanya ibada katika wanaoabudu wale monk. Fasamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, badala rahib Mtume sana akamuita al-Fasiq, huu ni muovu, si rahib. Wakana rasul Aus fil jahiliya, huyu bwana alikuwa ni kiongozi katika viongozi wa kabila la Aus wakati wa jahiliya, asikilizwa. Uislamu ulivyokuja akaukataa, akadhihirisha uadui dhidi ya Mtume sallam, akatoka Madina akaenda kwa Makureishi, yuallibuhum ala Rasulillah sallam wa yahudduhum ala qitali.
Yeye ni katika wale waliokimbia kutoka Madina wakaenda kwa Makuraish kuwatia moyo wa kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawaadahum bi anna qaumahu idha ra'awhu ata'uhu, akawaahidi Makuraish kuwa mimi nina watu kule, si mimi ndo mkubwa Aus, nikirudi kule wale watu wangu wanisikiliza mimi, wanitii. Sema kwa hivyo nitawatoa katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akatoka pale, sema ya ma'shar al-Aus ana Abu Amir, enyi Aus, mimi ndio yule bwana wenu Abu Amir. Faqalu la an'ama Allahu bika aynan ya fasiq, fasiq mkubwa wewe, muovu mkubwa wewe, wala jito lisifurahie lenye kuona mtu kama wewe. Hakutarajia jawabu hili, kaitwa fasiq. Faqal, yule bwana akamwambia Makuraish, laqad asaba qaumi ba'di shar, jamaa zangu ninaondoka nikirudi wampatikana shari kubwa, yani hata mimi hawanisikilizi. Na ndio vita vilivyoanza. Huyu bwana ni katika wale ambao walisimama imara kabisa kuwapiga vita Aus, qitalan shadidan, alipigana kwa nguvu zake zote kwa hasira aliyokuwa nayo dhidi ya watu wake. Na hivi ndivyo vitimbi vya Makuraish vilivyofeli, hawakuweza kufaulu hata katika moja katika yale mambo ya kisiasa waliokuwa wataka kuyatia pale kuleta furqa katika jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo safu mbili zimesimama, wamejaribu kila namna kuleta furqa baina safu ya Waislamu, hawakuweza. Na hapa yataka mfahamu kuwa pamoja na kuwa Mtume sallam na jeshi lake likipimwa idadi yake na idadi ya kufar Quraish, wao walikuwa ni wengi zaidi, lakini hofu iliwaenea Makuraish kwa majawabu haya waliokuwa wakiyapata kwa Waislamu. Ilikuwa hofu imetanda, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwatia ile hofu kila adui anempiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraish walikuja na wanawake, na wanawake pia kule nyuma walikuwa wakitia motisha wale waume katika vile vita, bali walikuwa wakipiga madufu na kuwahimiza waume kupigana. Wakawa wasoma mashairi, wawasifu wale makabila mbalimbali katika vile vita. Kwa hivyo walikuwa na njia mbalimbali za kutiana motisha, kama hata mpaka sasa, yani kufaru wakiingia katika vita huwa mpaka alewe mwanzo, kuna vitu wanwa kisha, kama mahuthi kule Yaman. Mahuthi kule Yaman wavuta bangi. Kule Yaman wale mashia wa kihuthi wao wavuta bangi. Wakishavuta bangi sasa kichwa chake ndio akifanyi kazi, ndio kwa sababu muoga hawezi kuingia katika vile vita mpaka kichwa chake kiwa akifanyi kazi vizuri. Mpaka Badruddin al-Houthi, mimi nakumbuka tuko Yaman, alitoa fatwa akaita bangi hashishul mahdi. Hashishul mahdi, yani hii ni hashish al-mahdi al-muntazar, yule mahdi wanayemsubiri wao, si mahdi wa sunna, mahdi wao wa kumashia aliyoko kwenye tundu sijui gani hilo ambalo kila mwaka huenda wakimtungulia ambata apanyabuku pia apiti, lakini wao mtafuta kule. Akawatolea fatwa kuwa yajuzu kuvuta bangi. Jamaa huvuta bangi yao, subhanallah, nyie mjaona bangi zikivutwa. Manake hawezi kuingia katika vile vita mpaka afanye vitu kama hivi. Lakini upande wa pili ni kuwa yuona janna. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi janna, na hiyo waipata moja kwa moja kwa mdomo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mambo ya kudanganyana. Ili pia kuna watu wanaodanganyana. Hawa hawa mahuthi, kuna vita walipigana nyuma huku, wakawa wadanganywa. Hata nafikiri mpaka sasa system hiyo waitumia, wapewa funguo kisha waambiwa, wallahi watu wajinga. Apewa funguo, yani tuseme ufunguo wewe upewe ufunguo tu wa nyumba, waambiwa huu ni ufunguo wa peponi. Ukifa tu wewe wafungua pepo waingia. Na walikuwa wakiuawa wakitolewa funguo kwenye mfuko yao. Wote wanauawa watolewa wanafungua hapa juu, ampewa funguo, ampewa hii funguo, ukifa tu wewe nda peponi, chukua funguo hii kisha uende nayo. Lakini Hizi ni motisha za kikafiri kama Shia si Waislamu, na hawa wengine huku Makuraish ndio mfumo wao walikuwa wakiutumia, lakini upande wa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni tofauti. Bila shaka anayeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ukifa uenda peponi pale atabaki. Huyu ni Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na ndio ukaona masahaba walikuwa na ushujaa mwingine wa ajabu sana. Ukiambiwa mtu mmoja ahesabika kwa 1000 usishangae. Usishangae. Aweza kuingia katika safu za maadui akatoka habari hana. Kwa sababu ajua mimi nikienda hapa ihda alhusnayn, imma an-nasr au shahada. Moja katika mawili, imma Allah atunusuru au atupe shahada. Na hili ndio lilikuwa wengi katika masahaba wakilitafuta katika vita vya Uhud, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala sema waliyattakhidha minkum shuhada, walikufa wengi wakapata daraja ya shahada. Na ndio jawabu ambalo mwisho kabisa tutakuja kulisoma insha Allah taala, ambalo Umar al-Khattab aliambiwa amjibu Abu Sufyan, qatlana fil janna wa qatlakum fil nar, watakaouawa kati yetu sisi waenda peponi na ambao wameuawa kati yenu nyinyi waenda motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo mpaka kufikia hapa safu mbili zimesimama zimekabiliana. Biidhnillahi taala tutakuja kueleza mwanzo katika kile kilichowasha moto wa vile vita pale mwanzo kabisa, namna gani vile vita vilianza. Biidhnillahi taala tutakuja kuzungumza kesho insha Allah taala. Vita vya Uhud vimeelezwa kwa kirefu sana, kwa hivyo kuna mambo mingi tutayazungumza yanayofungamana na vita vya Uhud. Wallahu ta'ala a'lam. Nasal Allah yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.